Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo kutokea katika kambi ya Simba iliyopo katika mji wa Ismailia nchini Misri ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutokana na ripoti ambayo imeweza kutolewa na kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Fadlu Davids. Fahamu kwa upande mwingine, wakati klabu ya soka ya Simba ikiwa nchini Misri, tunaona ipo chini ya kocha mtaalam kutokea Afrika Kusini Fadlu Davids. Sasa kwa upande mwingine, kocha Fadlu Davids kabla ya msimu kuanza, msimu mpya wa mwaka 2024-2025, viongozi wa klabu ya soka ya Simba waliweza kumpa maagizo kwamba mchezaji ambaye ataonyesha kiwango chini ya kile ambacho anakihitaji yeye, basi pale nchini Misri aweze kutoa ripoti. Katika ripoti yake hiyo, basi ataweza kuwataja wale wachezaji ambao hatohitaji kufanya nao kazi kuelekea katika msimu mpya wa mwaka 2024-2025. Sasa fahamu kocha Fadlu Davids ameweza kuvutiwa na viwango vya wachezaji wale wote ambao klabu ya soka ya Simba wameweza kuwasajili, hususan mchezaji Joshua Mutale, bila kusahau nyota mwingine ni Jean Charles ambao kocha huyu ameweza kuvutiwa na jinsi ambavyo wanajituma wakiwa mazoezini. Sasa habari mbaya ni kwamba kocha Fadlu Davids ameweza kutoa ripoti kwamba mchezaji Fredi Michael Fungafunga havutiwi, haridhishwi na kiwango ambacho anakionyesha nyota huyu. Kwa hiyo ameweza kuwaomba viongozi wa klabu ya soka ya Simba waweze kumtafuta mshambuliaji mwingine ambaye atakwenda kusaidiana na Steve Mukwala sambamba na Valentino Mashaka. Ikumbukwe kwa upande mwingine, Fredi Michael Fungafunga ni mchezaji ambaye Simba walimsajili katika dirisha dogo, ambapo nyota huyu ni raia wa Kameruni. Na Fredi Michael Fungafunga tunaona msimu uliomalizika akiwa na klabu ya soka ya Simba kutokea dirisha dogo la usajili aliweza kufunga magoli 6 katika mechi za ligi kuu ya NBC ambazo alibahatika kucheza. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba Sports Club wameweza kuvutiwa na mchezaji huyu ambaye kwa upande mwingine kunako ligi kuu ya nchini Zambia ameweza kuibuka mfungaji bora mara baada ya kucheza katika lile nusu msimu akiwa katika ligi kuu ya Zambia alifunga mabao 14 na kuweza kuibuka mfungaji bora. Kwa hiyo Simba wakaamini Fredi Michael Fungafunga ana kitu, ndiyo maana wakaweza kumbakiza katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini ripoti ya kocha Fadlu Davids inaonyesha hataki mchezaji huyu aendelee kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu haridhishwi na performance ambayo mchezaji huyu anaionyesha. Za ndani kabisa ni kwamba mara baada ya viongozi wa klabu ya soka Simba kuipokea ripoti ya kocha Fadlu Davids, kwa sasa ikumbukwe Simba wapo katika mpango wa kumsajili winga mshambuliaji kutokea Kongo Elie Mpanzu. Kama dili la Mpanzu litakwenda sawa, basi kuna uwezekano mkubwa wa mchezaji Will Essomba Onana ama Fredi Michael Fungafunga mmojawapo akatemwa ili kumpisha mchezaji Elie Mpanzu. Kwa ndio hivyo kocha Fadlu Davids ameweza kumkataa mchezaji anaofahamika kwa jina la Fredi Michael Fungafunga, ambaye kwa upande mwingine za ndani kabisa ni kwamba amepania na kuonyesha makali katika msimu unaokwenda kuanza. Kwa hiyo tunaona Simba kwa sasa bado wanakuna kichwa ni nani wa kumwacha, kwa sababu ripoti ya kocha inaonyesha aachwe Fredi Michael Fungafunga, huku Simba wao mipango yao ilikuwa ni kumwacha Will Essomba Onana ili kumpisha Mpanzu ambaye anacheza eneo la winga mshambuliaji. Kwa hiyo tunaona ripoti ya kocha inasema kwamba kama Will Essomba Onana akiachwa basi asajiliwe Mpanzu, huku kama Fredi Michael Koblani akiachwa asajiliwe mshambuliaji. Sasa kama mdau wa michezo, mdau wa Simba, una nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako unaongelea vipi kuhusiana hivi. Je, Simba wamteme Fredi Michael Fungafunga ama waendelee kubakia naye? Tuambie eneo la comment, kisha sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.